Wamedhamini. Basi tumalize na hili la mwisho kabisa. Meli ya Urusi ya gesi imeshambuliwa katika bahari ya Mediterranean, ambapo tukio hilo Urusi imeirushia shutuma Ukraine kwa kushambulia meli yake ya kusafirisha gesi kimiminika, lakini kwa kutumia drone za majini karibu na pwani ya Libya, ambapo taarifa za Urusi zimedai meli hiyo ilizama kufuatia mlipuko wa ghafla uliofuatiwa na moto mkubwa takriban maili za baharini 130 kaskazini mwa City. Taarifa zaidi zinasema wafanyakazi wote 30 waliokuwamo ndani ya meli hiyo waliokolewa, huku wengine wawili wakipata majeraha ya kuungua, ambapo Moscow ilitaja shambulio hilo kama tendo la ugaidi wa kimataifa na uharamia wa baharini, ikidai kuwa droni hizo zilianzishwa kutoka pwani ya Libya.
Bwana, sasa hivi kinachoendelea kwa duniani bwana ni issue nzima ya nishati. Kwa sababu sasa hivi Ulaya nishati imepanda kwa 65%. Kwa wanachotaka kufanya sasa hivi wanataka kukaa na Putin aweze kuwauzia nini? Nishati.
Nishati.
Mtu ambaye umempelekea vikwazo miaka 5 wanakaa naye mezani.
Urudi naye sasa mezani.
Sasa Putin naye kama amekuwa kama anagoma kuwauzia nchi za Ulaya nishati. Ndio ile dhana ambayo tulisema jana, power politics. Kuna kipindi hiki unamiliki nini? Yaani unamiliki nini mwenzako hana?
Hana, na ana uhitaji nacho.
Anahitaji nacho. Kwa hiyo wewe ukiwa nacho alafu mwenzako hana, unakuwa na nguvu ya maamuzi. Kwa sasa kwa Ukraine unajua akianza kuuza hiyo gesi atapata fedha. Na uwezo kupigana vita kama una fedha.
Una fedha.
Umeona? Kwa sasa Putin naye sasa kama analinga, amesema yupo tayari kuuza gesi kwa sasa hivi. Kule Strait of Hormuz umefungwa. Hakuna meli ambayo inapita wala inaingia. Okay, Ulaya kule muda si mrefu anaingia kwenye kipindi cha winter. Wataweza kuishi vipi? Maana watakufa na baridi? Hapana. Tukae na Putin. Kwa hiyo vile vile Ulaya wanamwacha Ukraine ambayo imesapoti kwa muda mrefu. Maana hapa ni kwamba sasa sisi tunalinda maslahi.
Kila mtu na maslahi yake. Bwana, sisi tuandikie maoni tu kupitia 0683 80 29 66. Taarifa ni nyingi kweli kweli, mengine utaendelea kuyapata kupitia hapa hapa Supa Breakfast mpaka saa 3. Wewe kazi yako endelea kubakia na sisi. Muda mchache ujao tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kabisa kwa ajili ya wino mzito.
Isikilize live.